Ni siku tena ninamshukuru Mungu. Amekuwa kimbilio, amekuwa tegemeo ndani ya maisha yangu. Ninaishi kila wakati nikimshukuru Mungu kwa sababu mahali nimefika, nimefikishwa na huyo Mungu. Ndugu zangu, dada zangu, mnafaa kujua siku ya leo ni tarehe 2 Disemba. Tulianza Januari tukiwa ndani ya Mungu mpaka saa hii Mungu anatulinda kwa sababu Mungu achoki. Tungekuwa tunalindwa na mwanadamu, huyo mwanadamu angekuwa amechoka. Miezi 11 nimekuwa katika ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Na ninaamini ya kwamba hata huu mwezi ambao umepakia ndio mwaka uishe, bado niko katika mikono yake. Ikianza Januari mpaka Disemba, niko na uhakika nikikaa tu ndani ya Mungu bila kupanduka mahali pale, ataendelea tu na kunilinda. Siku ya leo nataka tujifundishe kitu kimoja. Kuna kitabu ambaye watu hawaisomi sana, kwa sababu hii kitabu huwa imejificha sana. Iko katikati ya Ezekieli na Yeremia. Hii kitabu inaitwa Maombolezo, ambaye ni mlango wa 2, tunaanzia pale mstari wa 19. Nikiwa kwa maombi sana sana huwa ninaona vile ambayo wazazi wanahangaika, vile wazazi ambaye wanateseka ni kwa sababu ya watoto wao, vile ambayo watoto wanaweza kuwatesa wazazi, mpaka hata wengine wamekufa ni kwa sababu ya pressure, wamekufa kwa sababu ya mambo mingi hapo katikati. Lakini tunapomwamini Mwenyezi Mungu, naye Mungu anatutetea ni kwa ajili ya watoto wetu. Na Mungu akawa akinipatia hii maandiko, akakuja akaniambia ya kwamba kuna mtu anaenda naomba na analala. Hiyo siku inapita. Wewe unaambia Mungu, naomba Mungu uweze kusaidia watoto wangu. Na huyu mtu anaingia kwa kitanda naye analala. Bora tu mtoto ameshiba, yeye ana shida nyingine. Lakini sio hivyo kwa Mkristo. Kwa Mkristo ni kufanya nini? Katika kitabu cha Maombolezo 2 mstari wa 19, maandiko yanasema ya kwamba usiku kucha uamke amke ukalie. Usiku wakati watu wamelala kabisa, ni wakati wako na pa kuconnect na Mungu. Unaconnectia kwa Mungu kwa sababu gani? Maandiko yanasema usiku kucha umeamka, amka. Ni kama unaamka unalala kidogo, unaamka unalala kidogo, ukalie. Mfungulie Mwenyezi Mungu yaliyo moyoni mwako. Haikusema wakati umeamka ama wakati mchana umekaa, wakati umetoka kwa shamba. Hapa maandiko yanasema usiku kucha uamke amke ukalie, mfungulie Mwenyezi Mungu yaliyo moyoni mwako, muinulie mikono yako kuwaombea watoto wako, watoto wanaosilahi kwa njaa popote barabarani. Mzazi, ukiwa mzazi ambao unayemcha Mwenyezi Mungu, ambaye mzazi unaangalia wewe si wa kukata tamaa. Kuna mtu leo anaamka anakata tamaa, unakuta hata mtoto hawezi akaongelesha, mzazi hawezi akaongelesha mtoto kwa sababu moyo wake umechoka. Umechoka mpaka na maisha. Unaanza kukumbusha watoto wako, unawaambia ile shida niko naye hapa ni kwa sababu yenu. Unataka hao watoto waende wapi? Hii shida zote ninapitia ni kwa sababu yenu. Hapana, hiyo si matamshi yake mwenye yake ya mama ambaye anaopendezwa na mtoto wake ama ambaye amemzaa mtoto. Maandiko yanasema ya kwamba kazi unafaa kuifanya ni kazi rahisi, ambaye ni kazi ya kuamka usiku usiku, ambayo ukimulilia Mwenyezi Mungu alafu unamfungulia yaliyo moyoni mwako ni kwa sababu ya watoto wako. Unaanza kuongea watoto, unaanza kuambia maneno machafu, wao watoto wangeenda wapi? Maandiko yanasema ya kwamba muinulie Mwenyezi Mungu mikono yako kuwaombea watoto wako, watoto wanaosilahi kwa njaa popote barabarani. Kusilahi barabarani ni kumaanisha kwamba wale watoto ambaye wametoka katika ile misingi, ile mipangilio yako wewe mwenyewe. Kwa sababu mtoto anafaa kuwa anatii wazazi wake. Mtoto ambaye anafaa kuwa anatii Mwenyezi Mungu pamoja na njia zake. Na ni kila wakati unainua mikono yako, unaweza kuachilia kile ambaye kinakusumbua moyoni, kinakusumbua. Mungu, nataka watoto waweze kusoma. Lakini ukiombea mtoto wako atake kusoma, usisahau wa jirani yako, usisahau wa jamii. Usiombee tu mtoto wako tu. Muinulie mikono yako kuwaombea watoto wako, watoto wanaosirai kwa njaa popote duniani. Hajasema watoto wanaosirai na njaa ati kwa nyumba yako, hapana, kwa barabara. Ni kumaanisha ni mtoto unajua na mtoto ambaye haumjui, kwa sababu Mungu wetu anatutazama kila wakati. Maandiko inasema ya kwamba tunafunga sana, tunafunga kabisa. Tukimtafuta Mungu tunafunga, lakini Mungu hasikii maombi yetu. Ni kwa sababu gani? Wewe unaamka tu unasema kesho naomba nianze kufunga. Lakini si kufunga ushinde ukiomba, halafu ikifika 6 unaingia kama saa 1 unaingia kitanda unalala mpaka kesho yake. Hapana, unapaa unaamka, unanena na Mungu. Kuna mtu alisoea kuwa ananena na Mungu saa 3, kuna mwingine anataka kuongea na Mungu saa 9, saa 6, kuna mwingine anaongea na Mungu saa 9. Kuna wengine ambaye wanaongea na Mungu usiku kucha. Ni kwa sababu gani? Na ile kitu ambayo uliapa ukaambia Mwenyezi Mungu, mimi ni mtumishi wako na ninaomba hata uzao wangu ukae kama uzao wa mtumishi ambaye ni wako wewe Mwenyezi Mungu. Mungu hawezi akakunyima, anaangalia moyo, aangalii muonekano, pile ambaye watu watakuona, pile ambaye watu watanena, hao watoto ni wale wa ule mtumishi fulani. Hapana, wacha wamnene kwa mema. Wacha ukikutana na wengine, ukikutana na wenzako, ukikutana na watu ambao wako na mahitaji, unaweza kuwabariki, kwa sababu Mungu, huwezi ukatumikia Mungu ukawa wewe hauna baraka, unaweza kubariki mwenzio. Hakuna. Lakini wewe ni mtumishi, na wewe badala ya kulilia huyu mtu mwingine apate kuinuliwa, pile ambaye wewe umeinuliwa, pile ambaye Mungu amekuinua kimoyo. Kuna wengine wameinuliwa kiroho. Hakika akikutazama anataka tu kukubariki. Hata kama hatakubariki na fedha, atakubariki na neno ambaye litakaa kwa moyo wako na itaweza kukujenga. Utakutana na mtoto wa mwenzio, utaweza kumuombea, utaweza kumunenea, na hakika Mungu aliye juu mbinguni anaweza kutenda jambo, kwa sababu yeye ni mweza na kwa sababu anatenda kila wakati, kwa sababu kuna Mungu katika mbingu ambaye naye tutazama kila wakati. Lakini si kuanza kupatia watoto maneno machafu. Na maandiko yanasema ya kwamba Mungu anakuja usiku, ama Mungu anatuma malaika usiku, ni kwa sababu ya kutuletea baraka. Hiyo usiku wewe ndio umelala, huyo usiku ndio umelala kama umetukana watoto wako vilivyo. Hiyo usiku umelala ndio umekutana na watoto wa watu ukawalaani, ukawaambia vitu mbaya, na unajiita Mkristo. Tusome neno iweze hii neno iweze kutuinua. Unaweza kuwa we ni mzazi lakini wa watoto wengi, na si watoto wanaishi na wao, hapana. Lakini wakikuona wanaona baraka, wakikuona wanaona ni kama wameona mzazi wao, kwa sababu hapo Mungu ndio amekuleta na amekuwekea hicho kitu cha taa ndani yako kinapomulikia mtu yeyote ndani yako. Wewe kama mzazi, mwaka ukianza sasa unaelekea kuisha, ni wangapi umesaidia? Umesimama na watoto wangapi ambaye wanakufa njaa? Tuko na watoto hapa nchini amba dunia nzima ambaye kuna watoto wanaitwa yatima. Yatima. Wewe unaenda unalisha watoto wako, unaenda unabalisha watoto wako, lakini hao yatima ambaye hawana baba wala mama, akiangalia site na site haoni chochote. Umesaidia watoto wangapi kwa hii miezi? Saa hii unaendelea na matayarisho tuseme ya sherehe ya Christmas. Wewe mwenyewe kwa moyo wako umepanga unaenda kubariki watoto wangapi? Unaenda kubariki huyo mjane na nini? Na nikasema siku ingine, mtu akiitwa mjane, mjane ni ule anaanzia miaka 60 Kwenda juu. Ule mtu hawezi oleka tena, ako kwa mboma, huyo ndio mjane. Ule mtu hawezi akajifanyia chochote, hawezi enda kibarua, mahali amekaa tu, asipopewa chakula labda yeye asimie hapo hapo. Huyo ndio anaitwa mjane na maandiko. Wewe mwenyewe unapoenda mbele za Mungu, wakati unalala, unaamka saa ngapi? Unaambia Mungu, kumbuka watoto ambaye ni yatima Mungu. Wakati umelala, ukiamka tu hivyo unaambia Mungu, nakuomba Mungu uweze kukumbuka wale ambaye ni wajane, kwa sababu hauwezi kuwapikia wote, lakini unataka mkono wa Mungu ukafike kwao, akakuse mwingine na huyo mwingine akaweze kubariki wale watu. Huyo upendo ndio Mungu anataka. Na ndiposa unaona kila wakati naambianga watu, baraka si mali, baraka si pesa, baraka si manyumba makubwa, baraka ni amani. Kuna watu wako na hizo nyumba kubwa, lakini shetani alitembea akaenda akatengeneza madhabahu ndani ya hizo nyumba ambaye ni madhabahu ya magonjwa. Wanapoingia kwake wanamwambia na unaishi maisha mazuri. Asikii kama anaishi maisha mazuri kwa sababu mwili wake kila mahali unauma, hana amani. Kuna mwingine ako na vitu mzuri, lakini watoto wanamsumbua asubuhi saa 6 na jioni, ni kama ndawa ya hospitali. Hana amani. Ambaye tumepewa hicho kipawa na Mungu tuweze kutangaza amani ndani ya watu, kila mmoja akaweze kupata amani. Atapata amani kwa nini? Atapata amani wakati hana akilala, akiamka, mawazo yake yanaenda kwa mwingine, inamuwasa. Unawasa mwenzako. Ulikutana na mama ama rafiki yako, ukakutana na mzee akakueleza ile shida anapitia kwake, wewe kama ndugu ndata unamsaidia namna gani? Kuna Mungu katika mbingu. Tunaposimama na kuoneana huruma, tunaposimama na kuombeana, tunapoamka ni kwa ajili ya kupeana mahitaji yetu yote kwake Mwenyezi Mungu, hakika naye Mungu atatubariki kwa sababu ako na uwezo. Mungu wa mbinguni ako na uwezo na hakuna jambo linamshinda. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 26 na 27, aliambia Yeremia, mimi ni Mungu wa watu wote, hakuna jambo linaweza kunishinda. Tusishindwe na majaribu, bali tushinde yale majaribu na mema. Katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 21, na utaona vile Mungu atatutendea. Tuendelee na kujifunza kusoma neno kila wakati, kwa sababu Mungu ni mweza. Na ukishika huu ujumbe utasaidia nyumba yako na nyumba yako itapona. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen.